Kuvutia kwa mke wako. Kingine ambacho nataka kukuongezea ni kwamba katika mahusiano hatuangalii umbile namba 8. Tunachoangalia ni kiasi gani huyu mtu ameshiba ndani ya moyo wako. Hatuangalii umbile namba 8, tunachoangalia ni hekima, busara na upendo kwa huyu mtu. Ukimpenda mtu hata leo hii amekuwa mlemavu, unaweza ukaendelea kumpenda. Hatuombeani mabaya, lakini tunachotakiwa kuangalia unapokuwa unampenda mtu umweke moyoni. Kwa hiyo vile ni vitu ambavyo vilikuwa vimenivutia kwa mke wangu, lakini havinizuii sasa hivi kumpenda, kwa sababu naamini tu katika changamoto kwamba hata Mwenyezi Mungu ametuambia tu tuzae na tuongezeke. Kwa hiyo kwa vile yeye ni mama na amekubali kuwa mama, hayo mambo mengine naamini ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kingine ni swala la kumjali mwenzi uliye naye. Wengi tunaanzisha mahusiano, lakini jinsi gani unamjali mwenzi uliye naye, hiyo ndio changamoto ambayo inatokea katika mahusiano tuliyo nayo. Wengi tunachukulia poa kila kitu, kwamba umeshaanzisha mahusiano na mwenzi wako, basi wewe kumjali. Kumjali kuna sehemu nyingi sana. Naposema kumjali, kuna sehemu, kuna muda mke wako atakuwa na furaha, kuna muda mke wako atakuwa na huzuni, lakini pia hata ule ukaribu kunaweza ukachangia mwenzi wako akakuvutiwa na wewe au akazidi kukupenda zaidi. Wanaume wengi tumekuwa ni wakatili kwa wake zetu. Unamuoa mwanamke lakini baada ya pale huna muda naye tena, umuonyeshi ukaribu tena. Ndio maana muda mwingi ambapo wanandoa wengi wanaonipigia simu huwa nawaambia kwamba unapokuja ofisini kwangu usije mwenyewe, naomba uje na mke wako. Japokuwa nimekuwa nikipata changamoto, ananiambia dokta, mimi mume wangu hata nimwambieje hawezi kukubali kuja. Hiyo ni changamoto ambazo nimekuwa nimekutana nazo, kwamba kuna wanaume wengine wanakuwa ni wagumu. Hata mimi mwenyewe nikijitolea nikampigia simu, bana samani, naitwa fulani, mtaalamu wa hichi na hichi, na kuomba niomba ni nani na wewe nahitaji kuongea. Nani aliyekupa namba yangu? Oh, nimepewa namba yangu na mke wangu. Alikuwa anataka nini? Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani wanaume muda mwingine tunapuuzia hivi vitu. Nashukuru wanawake wengi ambao wanafika ofisini kwangu wanaonyesha sana kujali mahusiano walionayo, kwa sababu katika asilimia kubwa ya watu ambao wanaumia katika mahusiano ni wanawake. Wanawake ndio wanaongoza kuumizwa katika mahusiano, lakini wanapata uchungu sana pale ambapo wanapoona mwenzi wake amebadilika ghafla. Kwa hiyo hebu kuwa karibu na mwenzi uliye naye, mjali. Haijalishi una ubize kiasi gani wa kutafuta pesa au una ubize kiasi gani wa kuhangaikia riziki ya familia. Unachotakiwa kuonyesha ni kumjali huyu mwanamke aliye naye ili siku moja asiboreke. Nimependa, nataka kujua ni wanandoa wangapi ambao wapo ndani leo hii hapa tulipo. Jamani, ni wanandoa wangapi? Naomba mnyooshe mikono mliomo humu ndani niweze kuongea na nyie leo. Jamani, tuna wanandoa wawili tu. Moja, mbili. Okay, tuna wanandoa watatu. Jamani, katika vitu ambavyo naomba mzingatie mnapokuwa katika mahusiano yenu, swala la kwanza ni kumjali mwenzi uliye naye. Blaza, nimefurahi sana umekuja na mke wako. Wewe unanisikiza redioni? Nimefurahi sana. Naomba upendo mlionao.